Pourquoi balibaita ile appellation? Ni attitude yao vis-à-vis na nani? Na maneno ya nani? Ya Mungu. MUKRISTO ni mwenye anaonaka vie ya au-delà. Tunaishi mdunia, lakini macho yake haionake nini? Dunia. Ndakuelezea mkanisa kuko tofauti ya watu mbili, kuko waamini na kuko Wakristo. Waamini ndio baliadhérer ku christianisme, na Wakristo ni wenye waliitika kuishi maisha ya Kristo. Basi wasomaji wajiandae na watatufungulia kitabu ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 11:26. Actes des Apôtres 11, 21, 26. 11, 26.
11 verses. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na wakati alipomwona akamuleta Antiokia. Na ilikuwa kwa muda wa mwaka mzima wakakutanika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza katika Antiokia. Amen.
Tusomee mu français.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Et l'ayant trouvé, il l'amena à Antioche. Pendant toute une année, ils se réunirent aux assemblées de l'Église et ils enseignaient beaucoup de personnes. Ce fut à Antioche que pour la première fois les disciples furent appelés chrétiens. Amen.
Haleluya. Ni katika mji ya Antiokia ndio wanafunzi wakaitwa mara ya kwanza Wakristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukaona mtoto akingaliki mdogo anakamata ballon asubuhi, anaenda muquartier anacheza, magharibi tena anapenda anacheza. Miaka inaendelea, kila siku anaanza kuwa anaenda kustade, "Papa niuzie ballon, papa niuzie ballon." Wewe utamuita jina gani? Ule mtoto anaacha kukuwa nani? Joueur. Nini inatuma unampatia jina ya joueur? Ni juu mnamuona anazoea cheza nini? Ballon. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo mada ambayo tunaenda zungumzia Mkristo, mada ni Mkristo, chrétien. Nilipojifunza nijue Mkristo ni nani ama wapi Mkristo umetokelea. Wakati Yesu alikuwa mdunia, Yesu hakuleta Ukristo. Eske tunaelewana mzuri? Yesu hakuleta Ukristo juu wakati Yesu anamaliza anataka rudia mbinguni, akaelezea wanafunzi wake, "Mwende muwafanye wengine wote wakuwa wafuasi wangu." Bwana asifiwe. Muwageuze wafuasi. Inamaanisha nini? Yesu aliacha wafuasi wake dunia. Alipoenda mbinguni, alijua kama yeye venye anaacha dunia ni wafuasi yake, na wale wafuasi ndio wanaitwa nini? Kanisa. Haleluya. Sasa ukajiswali, kuko tofauti ya chrétien na christianisme. Tunaelewana mzuri? Christianisme na Ukristo ni vitu mbili viko tofauti. Christianisme ni idéologie ya Kristo, lakini chrétien ama Ukristo haiko idéologie ya Kristo. Je, tunataka zungumzia. Bwana asifiwe. Christianisme ni banani? Ni kila yeyote aliitika mafundisho ya nani? Ya Yesu. Christianisme. Haleluya. Donc wote mwenye alikubali ile mafundisho ni Philosophie benye balifata Plato. Plato alikuwa anafundisha nini gani? Bapedagogue ni yeye ndio idéologiste, monde des idées. Bwana sifiwe. Bote be bali adhérer ku idéologie ya Plato balibaita ba idéologiste. Bwana sifiwe. Bote be bali adhérer ku Socrate. Socrate philosophie yake ilikuwa nini? Eh? Connais-toi toi-même. Ndio walikuwa wanaita watu gani? Be bali adhérer ku philosophie ya Socrate. Bwana sifiwe. Juu wakati tunatia Yesu ni wa philosophe, banasema kuko ba philosophe bawili, ba grand philosophe ba baliexiste mudunia, lakini abakuandika vitabu. Ni Jésus na nani? Na Socrate. Bwana sifiwe. Ni pale mimi namtia mu philosophie juu nilete mo christianisme. Christianisme nayo haiko biblique. Christianisme origine yake ni sawa narudisha mafundisho ya Yesu mu philosophie. Sawa litia mu philosophie ile mafundisho yake ndio wakaita christianisme. Eske muko nanielewa mzuri? Munifuate pourquoi mimi naanzia pale juu muyo kwenye tunaenda. Donc wakati wanasema hii ni christianisme, ni sawa vile bangesema ba idéologiste. Donc ni benye tu baliadhérer kuile nini? Kuile idéologie alileta. Bwana sifiwe. Sasa mula 70 après Jésus, ile mafundisho ya Yesu ikatawala mu Empire romain. Sasa njo bakaita nini? Bote baliamini ile mafundisho bakabaita ba christianisme. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Na wakati gani ilivuma? Ni wakati Empereur Auguste. Empereur Auguste naye akaadhérer, akaamini christianisme, na njo mwanzo ya christianisme mu 300, mu 170 si je ne me trompe pas. Empereur Auguste akaamini naye, na njo mwanzo église habakuitatiza tena. Tunaelewana mzuri? Habakutatiza tena église juu ya nini? Sa Empereur Auguste naye anaamini Ukristo, akaordonner Ukristo ikuwe nani idéologie de l'État. Batu yote mwenye anapenda atumike mzuri muleta, inabidi naye aingie munini? Mukristianisme. Tunaelewana mzuri? Tunaelewana mzuri? Siko nafundisha histoire de l'église, mimi niko natafundisha juu ya Ukristo. Sasa Ukristo wayo ni nini? Mukristo wanatuambia Paul anaenda mu mission. Mumugini mwanzo wanaita wapi? Tunamaliza pasoma ni wapi? Antiokia. Anaenda mu mission apostolique. Paulo wakati anahubiri akafanya watu waliokuwa mapagani wakakuwa wafuasi wa nani? Wa Yesu. Biblia inasema wale wafuasi wakaanza kuwa naikala kila siku fasi moja na biko nafuata mafundisho ya nani? Ya Paulo. Bwana asifiwe. Kila siku lundi usubuhi banakuya wanaikala banafuata mafundisho. Sasa Paulo anamaliza, wanafanya nini? Banaenda. Mardi tena banakuya banaikala, batu biko na baona mouvement yao. Bale batu ya Antiokia biko naona mouvement ya bale batu, banaanza hapa ni batu gani benye biko na muda mingi ya kufundishiwa ke ya kwenda tafuta nini maisha. Haleluya. Balianza jiuliza ni batu gani, njo mapagani bakaanza bachekelea. Sawa, bakaanza bachekelea. Ni sawa vile wewe uzanja shinda hapa leo, unakaa kuprière, kesho unakaa kuprière, kesho unakaa kuprière, kesho juma mzima kuprière, watu watakupanga chini. Eske Mungu alifuata kwa niko naenda? Watu walikuwa wanaona wale Bakristo, wale wafuasi banaikalaka siku kwa siku biko nasikia mafundisho, bakabapanga jina. Ile jina ilikuwa jina ya kubaziaki. Eske mnanifuata mzuri? Ilikuwa jina ya Chekelea asema na hawa ni Wakristo. Hawa ni wanani? Wakristo. Mapagani wakapanga wanafunzi jina ya kuwachekelea. Maana akapita se kama Kristo kale. Kama Kristo to haikuwa jina ya succès. Mais ilikuwa ni jina ya kuwachamba. Eske wonge ilikuwa kile siku saba namuita Mkristo songe tomboka? Sini ya kuchambana. Leo tunaanza ite na kwa ya nini? Ya sifa. Na mimi niko Mkristo. Sasa tutaulizana leo kisha mafundisho. Eske uko Mkristo ama uko Mkristo? Bwana asifiwe. Ilikuwa jina ya kuwachamba. Sasa maana yake nini Kristo? Mkristo maana yake nini? Juu ni Bagriki ndio walikuwa nasema ile wakati. Walikuwa nasema mulugha ya Kigiriki. Kristo ama Mkristo inatoka mulugha ya Kigiriki yenye nasema Kristiano. Si mnasikia tu Kristiano, Kristiano, Kristiano. Kristiano ndio Kristo. Kristiano maana yake nini? Petit Christ. Haleluya. Maana wale walikuwa wanaita ni Wakristo wa nini? Maana ni wa Yesu wa wadogo. Ndio walikuwa wanachekelea. Ehe, manake Yesu kadogo kanashipitia yake pale. Tena wa Yesu wadogo walishaenda soma. Ilikuwa jina ya kufanya nini? Ya kubaziaka. Maana yake ni Mkristo ni Kristo wa kidogo. Haleluya. Kama wanakuita Mkristo, jirasire kama uko Mkristo wa nini? Wa kidogo. Ndio maana Yesu akasema mutafanya zaidi kushindia mimi nilifanyaka. Juu na nyinyi mko Wakristo wa kidogo. Sio kama unanielewa? Akamwambia ishara zemina nafanya nyinyi mtazifanya na zaidi yangu. Juu ya nini? Na nyinyi mko Wakristo wadogo. Tukatafuta kujua Kristo ni nani. Kristo mukie Ebrania banamuita Masia, Messi. Mukigriki banamuita Kristo. Maana yake nini? Lewe kiwe. Haleluya. Mwenye anajaa mafuta na anapakanaka nani? Ndio maana Yesu akaelezea, mtanyoshea watu mikono watapokea Saint Esprit. Juu nyinyi mko na mafuta na nyinyi mna uwezo wa kunyoshea mtu mafuta na anapokea mafuta. Bwana asifiwe. Na ndio maana Pierre fasi moja ana manifeste ile jina yake ya Kristo mdogo, ananyoshea, anauliza watu, muisha batiziwa? Se ndio tushabatiziwa. Mulishapokea Roho Mtakatifu? Se hatuyasikiaka Roho Mtakatifu, hatuya mwili wake. Akamwambia kumbe mna haki ya kumpokea. Bakapiga magoti, Petro akawanyoshea mkono, wakapokea Roho Mtakatifu. Simoni mchawi akaona akasema, kope hii, kope hii, kumbe nikakuwa na uwezo ya kupatiana mafuta ni kope. Sasa acha nikuelezee, watu ndio wanakamata mafuta ya Mungu business, juu wanajua nao waliipata mu business. Haleluya. Wanakamata vya Mungu vya kulipisha, juu nao waliviuzaka. Na ndio maana utakapokutana bamingi wanatumikisha makarama za Mungu, haiko za Mungu, juu wanajua fasi waliziuzaka. Za Mungu zenye ulipata bure uziuzishaka. Petro akamwambia nini? Kama unawazia karama za Roho zinapataka kwa njia ya pesa, hauna haki ya kuzipata. Leo kanisa watu wengi hawapokee karama, juu wanajua nikaipata ndawina, nikaipata ndafanyikiwa, nikaipata sitakuwa maskini. Sasa Mungu anaona vile anaziwahi. Na ndio maana kanisa iko pauvre leo. Juu kila mtu alishajua kama nikapata karama ndawina. Mungu akishaona vile hatazipatia. Mungu akaelezea Petro, Petro akaelezea Simeoni, roho yako haiko droit mbele za Mungu, na par conséquent hawezi pata vya Mungu. Mkristo ni mwenye roho yake iko droit mbele za nani? Za Mungu. Haleluya. Tunasema nini? Mkristo ni nani? Hawezi kuwa Mkristo na hauyapokea ubatizo.
Kukuwa Mkristo inaanzia pale, na njoo kwenye nilishiaka siku nilifundishaka muingie kwenye mlango mwembamba. Haleluya! Mkristo unaingia, kuingia mlango mwembamba ni kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha unabatizwa kwa maji mengi. Apres kubatizwa, unaanja njia. Ile njia yenye nilifundisha njo Ukristo. Ukristo haiko kinywa, Ukristo haiko ideolojia, Ukristo ni maisha. Kama pale balibaita Bakristo ni juu baliona maisha yao ni ya Kristo. Wewe watakutofautisha na mpagani haya. Mpagani ataushisha ti 18 na wewe unauzishaka ti 18. Mpagani akaanja du lundi au samedi anatafutaka, na wewe unaanjaka du lundi au samedi unafaka nini? Unatafutaka. Sasa ataona tofauti yako na yeye aye. Hakuna. Hakuna. Mais balivumbua tofauti kuona pale banaanjaka makazi yao, banaenda kala chini ya miguu basikilize mafundisho. Bwana asifiwe. Tutajua Wakristo ae ni mode de vie, haiko kinywa. Usishite sema niko Mkristo, haiko kushitapa. Jean 14:15. Mkristo haiko wa kushitapa. Leo kila mtu mkanisa anashita Mkristo. Ndakuelezea mkanisa kuko tofauti ya watu mbili, kuko waamini na kuko Wakristo. Waamini njo baliadhérer ku christianisme, baliitika kufuata christianisme, na Wakristo ni benye baliitika kuishi maisha ya Kristo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa mkanisa lakini uko mwamini. Tusome pale Jean 14:15. Unaweza kuwa mkanisa na uko Mkristo, na mimi nakuelezea mbinguni kafika hautaingia. Mimi nakwambia hautaingia. Bwana asifiwe. Waamini mingi hawataingia mbinguni, lakini baliitika kuishi maisha ya Kristo ndio wataingia mbinguni. Tusome
Tunasoma Yohani 14:15.
14:15.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama mukinipenda, mutatii amri zangu.
Kama mkinipenda mtatii amri zangu.
Amen.
Mkristo huyu. So si vous
Si vous m'aimez, gardez mes commandements.
condition, condition, si kama munanipenda. Mwenye ni Mkristo anapaswa kufuata ile condition, kuchunga sheria za nani? Za Mungu. Ndio maana bale balikuwa na kila asubuhi wanafundishiwa, ndio wanaenda tafuta. Maisha yao ilikuwa ya kufundishiwa juu waweke sheria za nani? Wewe unafundishwa mara ngapi? Na ukafika limwa dimanche bakahubiri tu ine 30 unakwazika. Mimi unashiita nani? Est-ce que uko Mkristo? Tuulizane, tunataji yako. Alléluia. Pourquoi balibaita ile appellation? Ni attitude yao vis-à-vis na nani? Na maneno ya nani? Ya Mungu. Juu hawaone Yesu. Yesu haiko mbele yao. Kenye biko naona ni Paulo na kuhubiri. Donc banaangalia manière yenye banafurahia maneno ya nani? Ya Mungu. Acha nikuelezee, mtu mwenye alishafanya experience, mwenye anakuyaka kila siku kukanisa, mkartie banakuita jina gani? Mwenye anakuyaka kila siku kukanisa, banakupatia jina gani? Juu ya nini? Maisha yako banaona ni tofauti na nani? Mudunia hatuwezi kuwa na maisha sawa sawa na mapagani. Tukakuwa na maisha sawa sawa na mapagani, basi kisha bafanana na par conséquent hatuwezi bavutia tena. Leo hii injili haina nguvu juu penye biko na ubiri injili banafanana na benye banenda ubiriwa. Haleluya. Qualité kama banasema petit Christ juu ya nini? Baliitika kutembea mu mission ya Yesu. Haleluya. Hawakuita ba petit Christ pour rien. Yesu alibatia mission, enendeni Bwana asifiwe. Mkristo ni mwenye anajua kusanyika siku zote, siku kwa siku, hata siku. Lakini waamini liko na masiku. Tunaelewana? Tunaelewana? Utavumbula kama uko Mkristo ama uko nani? Tuko nashuka polepole, niko naenda polepole. Mwamini na Mkristo, ama mfrançais ndaita les fidèles et les chrétiens. Kanisa zinajaa na wafidèles, lakini kanisa Wakristo ni wachache, ni wachache sana. Haleluya! Quel caractère de Jésus? Biblia inasema si vous m'aimez, vous garderez mes commandements. Kama tunataka tufanane Kristo, pale ba Paulo walibaita ba petit Christ. Juu ya nini? Mu maisha yao walionyesha macaractères fulani za Yesu. Haleluya! Caractères za Yesu balizimanifester mu vie yao. Hébreux 12, 28. Balimanifester caractères za Yesu. Kukuwa Mkristo haiko jina, ifo macaractères za Yesu zikuonekane hapo, na hazitaonekania mkanisa. Juu mkanisa tunadanganyanaka, macaractères za Yesu zinaonekaniaka nje, wa nje watakupatia jina. Bwana asifiwe. Jina yako nani nje? Voisin yako anakuitaka nani? Mkanisa tunakujua fulani, na voisin yako anakujua nani? Mtusomele Hébreux. Bwana asifiwe. Ifo wa pembeni yako akupe jina, na ile jina ndio itakuvutia kufuata.
Hébreux 12, 28.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi tukipokea ufalme usioweza kutetemeshwa, tuwe na neema ili tutolee Mungu kuabudu kwa kumpendeza pamoja na heshima na woga. Amen.
Pamoja français tusomee pale pale, tuko mwisho mwisho pale.
En rendant à Dieu un culte qui lui soit agréable avec piété et avec crainte.
Bwana asifiwe. Mkristo ni mwenye anajua tumikia kufanyizia Mungu kitu yenye iko agréable na utakaso na anaogopa nani? Sababu mu présence de Dieu. Yesu caractère yake ya kwanza ilikuwa nini? Soumission. Haleluya. Mtu mwenye iko soumise anaogopaka autorité yenye ilimpatia kazi na anapenda aipendeze selon gisi alitaka. Haleluya. Bakristo walijua ile kazi, walikuwa soumis. Utakutana wale walikuwa wanafundishiwa balinyenyekea chini ya miguu ya mitume. Bwana asifiwe. Lakini leo Bakristo hawana soumission. Hata mchungaji ainsiste muonekane, hamtaonekana. Hali ya Kristo haiko mubaki. Qualité ya kwanza Yesu alikuwa soumis. Biblia inasema yeye mwenye alifanana na Mungu, lakini alijinyenyekeza akafanana nani? Mwanadamu. Bwana asifiwe. Bakristo ya leo hakuna soumission. Kila mtu yuko na kiburi, kila mtu anayua. Tunaenda wapi? Ni Mkristo gani? Uko mwamini lakini hauko Mkristo. Mkristo ni mwenye anajua jinyenyekeza. Bwana asifiwe. Qualité ya pili ya Yesu ilikuwa compassion, mwenye kujaa na nini? Na huruma. Bakristo ni mwenye roho yake inajaa na huruma. Yesu jamais hakuchukiaka mwenye zambi. Yesu anachukia zambi, lakini anapenda mwenye zambi. Haleluya! Lakini Bakristo leo hatuna roho ya huruma. Bangapi karibu yako iko na mlevi, mais anapoona ni mlevi, olia msaidia badilike, anamuita nani? Kimulevi hiki, kimulevi hiki, kimsharati hiki, kimsharati hiki. Huruma gani uko nayo juu ile nafsi? Bwana asifiwe. Lakini Bakristo ni watu waliko na roho ya huruma na nafsi zinapotea, na ndio ilikuwa nawapatia shauku ya kuhubiri habari njema. Haleluya. Mais kanisa leo tuna huruma, tunajitoshelea, tunajitoshelea. Kuko Asikale karibu yangu. Tunageuka Basimeoni. Ase Yesu angelijua ule mwenye uko na mkusukusu kama ni baraka, hangekubali kuwa karibu yake. Bwana sifiwe. Njo tabia sisi tuko nazo. Tunaweza kuwa na hukumu wengine. Acha nikuelezee, kanisa ni mahali pa kutunza magonjwa yenye dunia ilishindwa. Bwana sifiwe. Dunia inaweza shindwa mwizi, lakini sasa ingia mkanisa mwizi mtaishi. Ah, chunga niende mbio nisipoteze muda. Haleluya. Usione ndugu yako mchukie. Leo anaweza kuwa mbaya, kesho ndio atabeba kazi ya Mungu. Leo anaweza kuwa ni baraka, lakini kesho atakuwa mwinjilisti wa kabambi. Mais sio leo tuoneana huruma, tunakuwa makuhukumu. Hali ya Kristo si ndani yetu. Hali ya tatu ya Kristo yalituma banabaita ba Kristo ilikuwa unyenyekevu, humilité. Bakristo habana humilité. Paulo nilimpenda sana, anasema alikuwa na karama za mingi sana, mais jamais sikuwahi kumwona. Ninaposoma maevangile, maepîtres za Paulo, siyaona hata siku moja Paulo alishitapa vyenye alifanyaka. Sikuonaka hata siku moja Paulo alifanya nini? Alishitapa. Nilikuwa napita Korinti, wagonjwa walitandika, walibatandika pale, kiamvuli chako kikafanya nini? Mimi niko na Mungu, nikaomba hapa mtasikia. Kiburi, kiburi, tunajaa na viburi, tuko najionyesha madons zetu, on dirait tulizipataka, tulizipatiliwa bure, tulizipatiliwa bure, tulizipatiliwa bure, haziko zetu. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo, ona mnyenyekevu wa kwanza anasema, mimi najua mtu mmoja, sijue kama ni kumwili, sijue kama ni kwa roho, lakini aliendaka mbingu za ngapi? Mimi najua mtu anajitoshe kurutani nani? Wewe akuoneshe tu maono ya kwenda mbinguni limoja. Goma itakujua. Goma itakujua. Mimi nishafika mbinguni. Mtacheza na mimi, niko mtumishi wa Mungu. Unyenyekevu. Hakuna hali ya Mkristo. Kila mtu kwa kufanya. Mimi ndio wananionea. Frère, atona yuwa kitu. Kwa sababu mwenye auyua utumikie batu. Kazi yako itakubeba yule. Mimi kitu yako haitakubeba fasi. Bwana asifiwe. Banafunzi baliyua nyamazi, me bakatumika. Na leo jina zao zinaitiwa banani? Bakuu, ba héros de la foi. Hapakuwa na kujitetea. Mais si tunakuwa ndo makinywa. Wala wenye mashambione, mashambione. Micho minayua. Bila mie hawataendelea. Hawataendelea ni kazi yako. Unayo naruka. Bwana asifiwe. Tukuwe na hali ya kunyenyekea. Muda wote unatumikia Mungu bila unyenyekevu, jina yako haiko Mkristo. Jina yako ni muamini. Jina yako ni muamini. Unaamini Yesu akukataa, lakini hauko naye. Juu hali ya Kristo si ndani mwako. Bwana asifiwe. Somo ya kabambi tutaiangalie kwa ndani ya Mathayo 5. Lakini juu ya muda sitavisoma sana. Bwana asifiwe. Mimi wote isomea kunyumba. Mimi nitaenda niko nasoma kidogo kidogo. Mathayo 5. Pointi kama uko naandika, andika hivi. Kama uko naandika hapa kwa mimi nafika, andika hivi. Chose grave. Kia kushangaza ama kia huzuni. Bwana asifiwe. Pale ujiandae. Hapa ndio kila mtu anataka jiangalie. Je, niko Mkristo ama siko naye? Ama niko mwamini? Chose grave. Bwana asifiwe. Utasoma ile Mathayo yote, lakini nisomee 5, Mathayo 5:12. Mengi unaweza acha 1 mpaka ku 12.
Tunasoma Mathayo
Andika 1 mpaka ku 12.
5:12. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Furahini, shangilieni, kwa sababu zawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Achia basi pale kuonze juu watu wasikie furahi ni juu ya nini.
Heri ninyi wakati wanapowatukana ninyi
Heri ninyi wakati wanawatukana ninyi
na kuwatesa ninyi
na kuwatesa
Kuwasemea ninyi kila neno mbaya kwa uongo
Wakati niko na wasemea vya bongo juu ya
kwa sababu yangu. Furahini, shangilieni.
Réaction ya Mkristo ule, eske vile vinakuwa mbatu? Eti wakati wanakusemea vya nini? Vya bongo juu ya nani? Réaction ya Mkristo ni nini?
Tombo. Biblia inasema, furahini, shangilieni, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Réponse inasema nini? Furahini, shangilieni, juu kuna zawadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini si réaction inakuwa hai. Wamenionea. Na mimi nitawaonyesha kama mimi najua fanya nini. Kama mimi najua sema. Ona Mkristo ule balishanizoea na anaanza kufanya vidole yake. Kani mwanamke anaanza tunta tunta. Mkristo kisha mpagani atakufuata. Atakufuata kasi siku gani? Huyo wanaita moto. Maka mukartie bakuseme basikuseme biko bongo biko kweli, réaction zako wewe ni kivuruga. Kisha kesho unapenda uhubiri. Aliingiliaka wapi muarshe? Mara ile kanisa ikaenda mbinguni na sisi tutendaka na nini? Mimi unashita nani? Chose grave. Réaction za Bakristo hazifanani jina za wanabeba. Wakati Yesu analomba unyenyekevu, au wanalomba kiburi. Paseme tu réaction tutaiona. Na huku mkanisa tunaweza ubiri, tunamaliza kutoka pale nje tutaviona. Kama wanakusemea bongo na unajua kama ni bongo, réaction ya Mkristo ni kufurahi. Ni kufurahi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unataka défendre nani? Kuko fasi Yesu anamwambia na uongo na kakusema kuyote ambao wanakusemea. Biblia inasema na Yesu akafanya nini? Akanyamaza. Il y a des mots au lieu zikupatie raison zinakusalia wewe peke. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisome na 16 pale pale tuko huko. 16.
Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, waone matendo yenu mazuri.
Aha. Okay. Achia pale.
Amen.
Nuru yenu iangaze. Nuru haiko kuvala kitambaa. Nuru haiko kukia kila siku munini. Lengo la mkeka mkanisa. Mardo naendaka munini. Kweli bado wanaonaka ile furaha yako akukuya mbele za nani? Lakini banapoona matendo kazaraba. Banapoona matendo ase huyu akienda mbinguni kwa na mimi sitendaka mkanisa. Kanisa gani yenye yule anaendaka? Na kila siku anaendaka. Lakini haya fanya nini? Mimi mukatu na shita nani? Na wakatafuta Mkristo kama ni mkilio kya mwaveni wenjo naacha Wakristo wa nchi zote. Wamama muimbe tuimbe watakusaidia. Mkristo ule me pamuchokozi usinizoe ndaweza kuonesha Mkristo. Matendo mazuri, matendo mazuri. Mkristo haiko kuingia mkanisa, Mkristo haiko tu kukia sikia maneno ya Mungu. Mkristo ni matendo yake. Banasema matendo yako iangaze. Bwana asifiwe. Watu mingi hawaokoke, haiko juu ya kuhubiri, ni juu ya matendo ya mtu mmoja. Banamonaka kila siku yenda pembea baajali, lakini comportement zake c'est grave. Twende uliza mwenye unashindaka naye, twende tumuulize, atatuelezea matendo yako. Twende tumuulize, twende uliza watoto yako, watasema matendo yako. Na unapokuwa mkanisa unavala kaski nyingine. Bwana asifiwe. Acha nikuelezee, hii macho yetu itatudanganya. Kunakuwa mtu mwenye anatusurveiller ni Yesu Kristo. Tusiharibishe jina ya Ukristo. Jina ya Ukristo leo inachekelewa juu ya matendo yetu. Kuingia mkanisa haionyeshi kama uko Mkristo, lakini inabidi nje waone matendo yako inachange. Nuru inaangaza, wanasema huyu ni Mkristo. Huyu ni nani? Tuache kujipatia majina zenye siku zetu. Jina ya Mkristo haiko ya kila mtu. Sema mimi niko mwamini. Kama wewe badilika, sema niko mwamini. Nishaka amini Yesu mesiko Mkristo. Ukanichokoza sasa itakupika. Ukanichokoza tutapigana. Sema ulishaka amini lakini hauko Mkristo. Na kisha mimi nakutangazia, wewe balishaka amini watapoteaka, lakini Wakristo wataokolewa. Bwana asifiwe.
Matendo yake itabishuhudia. Bwana asifiwe. Banakuitaka nani mu quartier? Kwenye unasomaka banakupatia kajina gani? Wa kuchonganishana wa kwanza ni wewe. Kahaba ni wewe. Mais unakuya imba hapa. Tutaenda. Mutaenda wapi? Wapi? Bwana asifiwe. Mbingu ya nani yenye mutaenda hapo? Haleluya. Nisomee 26, 27. Pale pale tu. Mimi nasema ni juu ya muda. Tungelikuwa shenda tuko nasoma mara moja niko na expliquer. Mimi niko naona muda inakimbia. Sasa wewe utasomea tu kunyumba, Roho atakupatia vingine kuvijua. 26, 27.
5, 26, 27. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kweli ninakwambia,
Kweli ninakwambia,
hutatoka kule kamwe mpaka umekwisha kulipa likuta la mwisho.
Anjia yulu pale tupasome mzuri.
25.
Tunakupatia nini? Anjia ku 24. Nilitaka kuka pale pale hapo ni kwa maana.
Acha sadaka yako mbele ya madhabahu.
Pale ndio naanzia. Acha yulu basi.
Njo 24.
24. Acha yulu kadogo 23.
Basi kama ukileta sadaka yako madhabahuni,
Basi Mkristo ule, Biblia inaelezea njoo Mkristo. Kama unaleta sadaka yako, ile ulikuya hapa ni sadaka. Unakuya abudu Mungu ni nini? Ni sadaka.
Na kule ukikumbuka ndugu yako ana neno juu yako,
Unakuwa uko naishi na uko unajichunguza. Njoo Mkristo, eske sina problème na mtu? Mu quartier sikukwazaka. Mimi nenda abudu Mungu. Eske sina problème na watu? Sasa unafika mbele ya kanisa unakumbuka. Eske si ya kwanza mtu? Kisha wanasema nini?
Acha sadaka yako juu ya madhabahu,
Ukakumbuka kama kuna problème, usirudie na sadaka. Kama ulikuwa na makuta, pia fanya.
uende zako.
Usiache kwanza hapa. Usizitoe. Wanasema usiache kwanza mbele ya nini? Ya madhabahu.
Madhabahu.
Kisha ufanye nini?
Uende zako.
Uende zako ufanye nini?
Kwanza patana na ndugu yako.
Kwanza patana, achia pale.
Amen.
Utaendelesha kusoma. Kwanza patana na nani? Chose grave. Mtu anashinda Mkristo, mimi tuko tunakuya abudu na maconflits. Tunakuya omba Mungu na visirani. Na unaona ndugu yako anaingia ni watu na mkono. Bakristo. Bakristo. Sasa utamsikia mu quartier sasa niko nani? Tuache kudanganyana. Tuache kila mtu akamate jina yake. Kila mtu akamate nini? Jina yake. Ama uko mwamini ama uko nani? Ama uko Mkristo. Chakula moja. C'est impossible. Mkristo abaki na kinyongo na mwenzake. C'est impossible. Oh, mpaka batuikalishe. Mara bakala batumishi batuikalisha. Ah! Sasa Yesu akakuya na baba alikalisha, wewe unaenda wapi? Njoo Bakristo baba. Eske ni jina yako? Ni yako? Simunijibie, ni yako? Tuipatie ba wenye na sisi tubakie na jina gani? Waamini. Na unafurahia kubakia mwamini. Ah, twende mbio mbio. Muda iko naenda. Bwana asifiwe. Ona tena Mkristo. Nisomee 38. Soma mbio mbio mama, soma mbio mbio. Pale pale tu 5, si atoka pale ku 5.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Umesikia ya kama imesemwa,
Umesikia ya kwamba imesema jicho kwa jicho, jino kwa jino.
jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini mimi ninawaambia
Endelesha. Lakini mimi nakwambia nini?
msishindane na mtu mwovu.
Aha. Mkristo ashindanake na nani?
Na mwovu.
Ukishajua kama mtu ni mwovu, ukishajua mtu akasema tu mtakorogana, usishindane. Kuwa unaisha sikia hapo na vishaji.
Naye.
Vinaingia mtu unafanya nini? Mesia tushakuwa tena alisema. Tena alisema. Badala mke tusikilizie. Tena alisema. Tena utakufa na tena alisema. Bwana asifiwe. Kwa kama ulishajua ni mwovu, ushindanie naye nini? Nini? Bwana Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema tusishindane na nani? Imeandikwa. Acha nigusie kitu mbili. Mkristo hatumike na morali, lakini Mkristo anatumika na neno la nani? La Mungu. Yesu anasema nini? Imeandikwa. Wakati wanasema imeandikwa, ile inageuka morali. Morali mwenye alikuwa nao ni Musa, ndio wanaita loi. Na tunaposoma morali kwa kanisa wanaita SM. SM ni nini? Definition ni nini kwa walisomaka? C'est une science. Museme bien nisikie. C'est une science. Hapana, haiko ndio definition yake.
Distinguer le bien et le mal.
Kile ni science.
Qui apprend à te distinguer le bien et le mal?
C'est une science qui nous apprend à pratiquer le bien et à éviter le mal. Ndio science hii. Ndio maana kila nchi inatia constitution. Juu muinchi msikuwe babaya. Donc munatile ya Mungu alitia kila mtu roho ya kupratike vizuri, ya kutokupratike vibaya, apratike na nani? Siku kwa watu wanajifarijiaka se, mimi sitakuwa naingia mkanisa, nitakuwa tuna matendo na sitakuwa nafanya nini? Sitakuwa nafanya mabaya. Na kweli afanyake mubaya, afanyake ni Mkristo, ni mwamini. Anapratikia Ukristo, anapratikia sheria. Yeye anapratikia sheria. Sio Ukristo. Anaweza yuwa kutenda vizuri na alifanyaka. Ule yuko anapratikia sheria, haiko Mkristo. Na watu wengi mkanisa waisha kuna pratikia nyuma sheria, lakini hawaishi Kristo. Ukristo ni zaidi ya sheria. Ukristo inaenda yulu yenye sheria ilipanga. Njoo Yesu anasema mulisikia loi, jino jicho, lakini mimi nawaambia nini? Msishindane na nani? Donc hata mtu akakutendea vibaya, wewe utamrudishia nini? Akakuchamba, wewe unamfanya unambariki. Mtu akakulaani, unamfanya nini? Akakuuia mtu, unafanya nini? Unafurahi. Njoo Mkristo. Njoo nini? Nani mwanavifanyaka? Mkristo mwanavifanyaka ni nani? Si uko na makonflits nishafanya na 5 mois. Sisiko. Sisiko. Mkristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maisha ya watu mbili, muamini na Mkristo. Mkristo neno la Mungu ndio inamuongoza, lakini muamini anatembea pia na nini? Wote mwenye anatembea na sheria, sheria inafanya nini? Inaua. Sheria inafanya nini? Na ndio maana ba mingi batapoteaka na biko munini. Matthieu, mutasoma na Matthieu, tungelipaswa soma vya mingi. Matthieu 6 na mungelipaswa isoma. Kuko hapo vya mingi vya tungelipaswa kusia pale. Mais munisome tu amo Matthieu 6 24 26. Matthieu 6 24 26.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mtu anayeweza kutumikia bwana wawili, kwa maana atachukia mmoja na kupenda mwingine, au atashikamana na mmoja na kudharau mwingine.
Jamais. Eh? Amen.
Hamuwezi kutumikia Mungu na mali.
Hamuwezi kutumikia Mungu na nani?
Na mali.
Juu ya nini?
Kwa hivi ninawaambia ninyi, msisumbukie maisha yenu.
Eh? Msisumbukie nini?
Maisha.
Mkristo ni mwenye hata anatafutaka mali, lakini mali kuyeye iko ku deuxième position.
Mwanzo.
Jamais ku première position. Na ndio lituma banabaita banani? Koma watu olie baende mubyabo bananzia wapi? Kanisa. Bwana asifiwe. Achia pale kwanza.
Amen.
Haleluya. Mesie tunaanziaka wapi? Siku moja nasema bakasema tulamukie mukanisa na mvula iko na nyesha, tutasema mvula ilifanya, lakini bakasema banafungula douane, banaanza kwa tena naenda Rwanda kulamukia jeto ni 5 heures za bure na Mvula iko nanyesha, batalamuka habatalamuka. Ni Mkristo, ni mwamini, jipe jibu. Bwana asifiwe. Mkristo ni mwenye anaonaka vie ya au-delà. Tunaishi mdunia, lakini macho yake haionake nini? Dunia. Haleluya. Ndio maana unaona Paulo alisema niliona yote iliyokuwa faida kwangu sawa mavi juu ya ufalme wa nani? Juu macho yake inaona njoo mbinguni, lakini si tulishageuka ba macho ya dunia. Ijapokuwa Yohane anatuambia nini? Yohane wa kwanza sura 2 mstari wa 15 inasema watoto wadogo msipende nini? Haleluya. Mukristo. Matthieu 7 17 20. Matthieu 7 17 20.
Vivyo hivyo kila mti mzuri unazaa matunda mazuri, lakini kila mti mwovu unazaa matunda mabaya. Amen.
Soma 12 ya pale.
12. Basi yoyote mnayotaka watu wawatendee ninyi, ninyi muwatendee vivyo hivyo, maana hii ni Torati na manabii.
Okay.
Amen.
Okay. 21 23 pale pale.
21, 23. Si kila mtu anayeniambia Bwana, Bwana
Haiko pote biko mkanisa na biko naomba biko nalalamika.
atakayeingia ufalme wa mbinguni.
Juu katikati yao muko Bakristo na muko baamini. Anajua kama kuko grupe mbili ya watu wanamuombaka. Kuko baamini na banani. Njoo akasema haiko kila watu bananitaka njoo bataingiaka kwangu.
Amen.
Lakini
Lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
mapenzi ya Baba yangu aliye
Mbinguni. Amen.
Bwana asifiwe. Banatuambia nini? Pale mwanzo ndio wanasema kenye unapenda bakufanyizie, wewe anza kufanyizia banani? Pengine. Nani mwenye anapenda bakuchambe hapa? Nani mwenye anapendaka bamuime? Sasa kama wao vipendake, kama unapenda babikupe, wewe anza kufanya vibaya. Ufalme wa mbinguni ama Ukristo ni royaume ya kwanza pana juu bakurudishe. Eske mnanielewa mzuri? Ni royaume ya wewe uanze pana juu vikufe nini? Vikurudilie. Yesu akasema nini? Nilikuwa na nini? Na uzima wangu. Nikaiba patie. Sasa niliibaba bakanirudishia hayo mara. Bwana sifiwe. Usizanie wewe utapenda Mungu akubebe mbali kwenye wewe peke upende ubebane mbali. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Biblia inatuambia nini? Hivyo hivyo matendo, muti mbaya inazalaka matunda hata ujifiche, batakuvumbula. Masemi yako itakujulisha. Njia zote unapitia ndani zitakupatia jina. Hata uvale vitambala watakupa tu jina. Usijifiche mkanisa, ni heri ubadilike. Juu Biblia inasema kila mtu mbaya matendo yake mabaya yanafanya itaonekana. Haleluya. Mkristo gani mwenye na matendo mabaya? Mkartie anakuonaka ni wewe. Vraiment Mkristo anapaswa kuwa tofauti na dunia. Yesu akasema nini? Baba, sibaombee ubatoshe mwili mudunia, lakini uwalinde na nini? Na movu. Inamaanisha nini? Maisha yako haitafanana na nini? Na dunia. Kusema kwake haitafanana na nani? Bakristo. Mpagani anacheza ndombolo, Mkristo naye anafanya nini? Anaicheza. Bwana sifiwe. Kumafete tunaona Bakristo bapie tu ni beti mgongoni, Mkristo naye alishapenga.
Mgongoni. Na jinsi inaisha kwa stili ya makato. Asema tutilie nyimbo. Nani shita nani? Mkristo. Sasa wanamtilia nyimbo kama ni ya Ali Kiba, na anapigwa na tunga. Nani? Sasa gani ule wa pembeni yako ataokoka? Bwana asifiwe. Ase hapana. Huyu ni wetu. Huyu ni wetu, anaingia mwangu na anakunywaka pombe. Sio tu mimi namheshimiaga nife nini? Nimuuzie. Mkristo na anaenda fanya. Biblia inasema ole wao kwa siku hii watakuwa wakinyonyesha, wewe haukunywi lakini unapatia mwingine tena. Unanyonyesha Bakristo. Bakristo wameisha kwa banani? Bakatikati. Si hatupendake mihali, tuko katikati. Ukamtafuta kwa mdunia naye iko. Ukamtafuta kwa Kristo naye iko. Bakatikati. Si tuko banete. Acha nikuulize, Mkristo kwake nete. Mkristo kwake nete. Anakuwa na position yake. Bana kuyua uko hivi. Usikuwe hypocrite. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kanisa tumejaa na Bakristo ba hypocrite. Bakristo ni wangapi mkanisa? Bakristo ni wangapi mkanisa? Kila mtu anajijua. Ndio maana niko nauliza kama uko Mkristo tia tu kidole. Lakini Yesu akasema nini? Kama baliwaambia, lakini mie ninawaambia. Bwana asifiwe. Mie ninawaambia. Maana yake vyenye tunapaswa kufuata ni vyenye Yesu anafanya. Anasema. Ndio maana Jean 14:15 akasema atakayenipenda atii neno, mie ninawaambia ni maneno yake. Haleluya. Mie ninawaambia. Maana yake hatupashi enda tena jinsi dunia inatuelezea. Ase hivi watu wote wanavifanyaka, hata watu wote wanavifanyaka, lakini haviko vya Yesu alifanyaka. Haiko juu watu wote wanavifanya ndio wote walifanya. Bwana asifiwe. Mimi ndio kisha kwa kumonde. Ni mwisho bakia nyuma basi kama viko kumonde, neno la Mungu inatuambia viko kumonde. Inatuambia viko kumonde. Bwana asifiwe. Tuko watu gani? Tumeamini nani? Na tumefuata nani? Haleluya. Acha niulize. Mkristo ni nani? Biblia inatuambia si kila yeyote aniitaye Bwana Bwana ndio ataona ufalme wa nini? Acha nikuelezee, kutoa ni mzuri, kuimba ni mzuri, kuya kila siku kukanisa ni mzuri, lakini jirasire kama unafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Oh, mapenzi ya Mungu ni nini? Ase twende na tuzae nini? Matunda. Na wanatuambia kila mtu inajulikana kwa nini? Kwa matunda yake. Matunda gani yenye uko nazaa? Ile matunda yenye ulishazaa ilishaletea Yesu wa Kristo wangapi? Mkristo aikale chini. Lakini anajua kama kingaliki mwamini, asimame tuombe Mungu. Kama unajua kingaliki mwamini, simama tuombe Mungu. Siku inakuja, waamini wote watasimama mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu. Kuingia mkanisa haitoshi. Mais vie yako nyoko na mene ikwaye. Ukristo ni maisha yenye iko tofauti na yenye dunia naisha. Njo Ukristo bora. Kufurahia maandiko ni mzuri, wakati wanahubiri ni mzuri, lakini réellement ile maneno iko nageuza vie yako. Si vie yako kingaliki ile ile yenye ulikuwa nayo depuis siku uliokoka. Mpaka kukwaza leo utafanya miaka 2 unawekea hapo kikwazo. Ijapokuwa Biblia inatuambia makasirani inakaa ndani ya kifua ya mpumbavu. Lakini tumekuwa wa kuweka maugomvi mwaka moja, mwaka mbili, miaka 3, na tuko na kanisa na tuko nasikiliza maneno ya Mungu. Mkristo, mbingu ya nani tuko naenda ndani? Si kila aniitaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa mbinguni, lakini wote wanaofanya mapenzi ya Baba.
Na mapenzi ya Baba ni kutii neno lake. Je, unatii neno la Mungu ama hapana? Funga macho, pata moment ya méditation. Jiulize, Yesu akakuya saa hii, hii miaka zote nilitumikia Mungu, nitakuwa wapi? Yesu akakuya saa hii. Médite, anja angalia, kumbuka ile siku ulipataka wokovu, mafundisho kama na hii ilikuwa na kulilishaka juu ulikuwa na achanaka na manjia sibora, lakini ulipokuwa ndani ya njia, umezoea njia, kuko vitu unaanza vitupa, wapi utafika? Wapi utafika? Pata muda kusema, anja jililie wewe, unajijua, anja jiombee. Fungua kinywa, anje kujiombea. Fungua kinywa, anje kujiombea. Ambia Mungu achange identité yako. Kanisa ina haja ya Wakristo. Tunaacha Wakristo wakamate jina zao. Ile jina yo peke na uwezo ya kuleta watu kwa Yesu. Ile jina ni maisha. Maisha yako ikabadilika, watu watafuata Yesu. Jiombee, jiombee, pata wakati wa kujiombea. Kule mbele kunakuya kasabu, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Haiko juu tuliimba, haiko juu tulihubiri, lakini matendo yetu, lakini matendo yetu, lakini matendo yetu, matendo yako iko namna gani? Matendo yako iko namna gani? Masemi yako iko namna gani? Jiombee, fungua kinywa ulilie Mungu, fungua kinywa ulilie Mungu, fungua kinywa ulilie Mungu. Ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu akusaidie. Kukigaliki neema leo, neema ingaliki leo, lilia Mungu, sema: Mungu, nibadilishie hii maisha, nibadilishie maneno ya kinywa yangu, niondolee hii hali ambayo nilikuwa nayo, nikamate maisha ya Ukristo, niishi kama wa mitume, niishi kama Paulo, niishi kama Petro. Ambia Mungu nisishindane na mtu mubaya. Ambia Mungu nisishindane na mtu mubaya, niumbie roho tofauti. Haleluya! Lilia Mungu tukikaliki na ukubali mbele zake. Maneno yake iko natuambia na ukasikia sauti yake leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Baba, tuumbie moyo safi, tuishi maisha ya Ukristo sawasawa na neno lako, tuishi sawasawa jinsi unataka Papa, utubadilishie maisha, tukuzalie matunda, tukuzalie matunda mema. Oh, haleluya, haleluya! Jililie, jililie, jililie. Oh, haleluya! Jiombee, jiombee, sema na Mungu atakusaidia.
Baba, tunashukuru kwako kwa neno ambayo umetuma kwetu kwa mchana wa leo. Unatuma neno lako kwa shabaha na watu wako wamepokea. Tunahitaji Roho Mtakatifu atuwezeshe, kwani hatutaweza kwa nguvu yetu, lakini Roho wako akakuwa pamoja nasi atatuwezesha. Acha watu wako wapokee nguvu za Roho Mtakatifu ituwezeshe kuishi matendo mema, ili maisha yetu kufanane na watu wakuone kupitia sisi, katika jina la Yesu, amen.